Simba jana imesafiri kuelekea kule Morocco kucheza mchezo wa mwisho katika michuano hii ya CAF Champions League, Simba dhidi ya Raja Athletics Club. Uondokaji wa Simba umetoka nusu nusu. Shabalala yeye hatakuwepo kwenye mchezo huu kwa sababu ana kadi mbili. Huu mchezo kwa nyie mashabiki na wadau wa soka na wanachama kiujumla wa Simba ni mchezo wa aina gani? Muchukulie mchezo kama kipimo cha yule ambaye mnaenda kukutana naye robo fainali, ama ni mchezo ambao mnaenda kukamilisha ratiba?
Kwanza ni mshukuru Mungu, kikosi chetu kiliondoka jana kikaishia Kia. Kwa sababu ndege waliokuwa wanasafiria ilipata hitilafu na safari ikawa imeendelea leo kwenda Morocco. Sababu ya Simba kuondoka nusu nusu ni kwa sababu ya wachezaji wengine ambao wako kwenye majukumu ya timu za taifa. Kapombe iko timu ya taifa, Manula, Mzamiru, manake kwa sababu leo tunaondoka ya na Beno, means kwamba jana tumeondoka, manake jana tulikuwa na mechi, manake wao wasingeweza kuondoka na safari yao ndo na wao ilikuwa inaendelea leo. Sasa na wachezaji wengine ambao wako kwenye timu zao za taifa wataenda kuungana huko. Mimi kama shabiki tushafuzu, tuko tumeshaingia robo finali. Mechi hii ambayo tunaiendea nafikiri iwe ni funzo kwa sababu Raja ni mkubwa, tunakubali kwa sababu ni timu ambayo kwenye grupu letu imetukomesha wote, imetukomesha sote. Kwa hiyo ni timu ambayo tunaiheshimu na ni timu ambayo kwa kweli kwa msimu huu kwenye mashindano haya nafikiri ndio timu kati ya timu ambazo zimekusanya pointi nyingi. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri ni kipimo kuelekea robo finali, afu pia ni mechi ambayo tunatakiwa tukashinde. Tukashinde.
Zinaweza kumfunga goli Raja Casablanca kwa
Jamani, kwenye mpira chochote kinaweza kutokea.
ni soko Raja.
Ndio nakwambia hivi, kwenye mpira chochote kinaenda kutokea. Sisi tunaenda kupambana kushinda, hatuendi kupambana kushindwa. Mimi siwezi kusema timu yangu imetoka hapa, yani tumetumia pesa kwenda kule kwenda kutalii. Tunaenda kutafuta matokeo.
Lakini Raja Casablanca wanasema kwamba mchezo wa mwisho Simba walimfunga Horoya goli 7. Wanasema kwamba jitahadharini, msije na nyie saba zikarudi kwa upande wenu.
Hapana, hatuwezi kufunga goli 7. Ile Simba ambayo ilikuwa inafunga magoli mengi ugenini bana, so hii ya kipindi hiki.
Kwani Horoya alitegemea kufunga 7 na
Ndio maana nakwambia sasa Horoya huwezi kusema kufananisha Horoya na Simba. Sisi tunajifunza step by step. Umeelewa? Simba ilikuwa imeanza kipindi kile ilikuwa inafungwa goli 5, inafungwa goli ngapi? Sasa hivi Simba inapata matokeo nje ya nchi. Tulikuwa hatupati matokeo sisi. Kwa hiyo chochote kinawezekana kwenye mpira. Mimi leo kama shabiki siwezi kusema timu yangu inaenda kule tunaenda kufungwa na Raja. Hapana, no. Sisi tunaweza kupambana tukapata matokeo. Sawa, tukifungwa okay, ni sehemu ya matokeo, lakini mimi kwenye moyo wangu naamini Simba wanaenda kupambana. Tunaenda kupambana kufanya nini? Tunaenda kupambana tupate matokeo mbele ya Raja. Tunaenda kupambana pia, ni mechi ambayo itaendelea kutujengea japo tunajua robo finali bado hatujajua tunaenda kupangiwa na nani bado. Lakini pia ni mechi ambayo itatupa ile nguvu ya kujua huyo tunayekutana naye tunaenda kupambana naye vipi. Kwa hiyo kwangu mimi Simba inaenda kwa Raja kutafuta matokeo, hatuendi kule kutalii, hatujaenda kule tukafunge goli nyingi. Kule tunatakiwa tukapate matokeo, basi tukikosa ushindi draw. Yeah.
Wanasema kwamba kuna timu tatu ambazo Simba huenda akaenda kukutana nazo. Wydad Casablanca inatoka pale pale Morocco, ama Mamelodi Sundowns na wale Esperance ya pale Tunisia. Katika timu hizi tatu, wewe kama mdau wa soka, yupi ambaye unaweza ukasema bora tukutane na huyu, wengine tusikutane nao?
Timu zote ni bora na timu zote ni nzuri, na mimi yoyote ambaye tutakayepangiwa naye si tutapambana naye. Ukimkataa Wydad utampata Mamelodi, ukimkataa Mamelodi utakutana na wote ni timu kubwa na timu bora. Mimi kwangu mimi nafurahi zaidi tunapokutana na timu ambayo inatupa changamoto, ambayo inatupa changamoto ya kutunoa, kwa sababu Simba sasa hivi inaenda kuwa step by step. Simba tulianza huku miaka hii minne ndo Simba imeanza kuone minne mitano, sasa hizi Simba inaanza kuonekana ni Simba ambayo inaonekana ni timu kubwa Afrika, ni Simba ambayo sasa hivi kati ya zile timu ambazo nane ambazo zinashiriki Super League na yenyewe ipo. Kwa hiyo tunaona ni jinsi gani Simba inakuwa. Kwa hiyo kwangu mimi kukutana na timu ambayo ni kubwa, mimi ndo nataka iwe Wydad, Iwe Mamelodi, iwe au sijui wa Esperance, sijui wa Tunisia, sijui wa wapi au hao. Sisi yoyote ambaye tutapangwa naye hewa tutakutana naye. Kikubwa ni kwamba sisi tunachanganya karata zetu. Sisi tunataka nini? Kikubwa mechi hizi ni za mtoano. Kwa hiyo ya home and away. Ukitumia vizuri uwanja wako wa nyumbani ukapata matokeo mazuri, ukaenda ugenini ukajibinya binya vizuri, ushavuka, ushamaliza kazi. Kwa hiyo kwangu mimi naona yoyote atakayekuja aje, kikubwa ni sisi tuzichange karata zetu, namna gani tunaweza kuvuka kwenda hatua nyingine. Na imani tunaweza, na Simba ina uwezo huo.
Tunaiona Simba kutoboa tundu hili.
Simba hii ambayo narudia kauli yangu ambayo inasema mara nyingi, Simba hii ambayo watu wanaiona ni wanaisema mbovu.
Jana kwenye mchezo kipindi unaendelea, kuna tukio lilitokea pale uwanjani baada ya umeme kuzimika. Ni kama fedhea hivi Tanzania tumeipata kwa mara nyingine tena. Hii kwako wewe umeipokea vipi? Labda miundombinu ya uwanja ni hafifu, na ukumbuke ya kwamba siku za hivi karibuni CAF aliweza kuufungia uwanja wa Benjamin, kuna baadhi ya maeneo yafanyiwe marekebisho. Kwa wewe, kwa upande wako hili umelipokea vipi?
Kwa upande wangu kwa kweli hata mimi mwenyewe niliona aibu, na wakati lile tatizo lilikuwa linaendelea pale, mimi nilikuwa naiwazia Simba. Kwa sababu nilikuwa nawaza hivyo kwa sababu ya Super Cup, na katika vitu ambavyo CAF walikuwa wanaangalia nafikiri ni pamoja na miundombinu ya uwanja na miundombinu, maana tukizungumza in general kila kitu kuanzia kwenye pitch mpaka na huku kwingine. Kwa hiyo nilikuwa nawaza kwa hili tatizo ambalo limetokea na huu mpira unaoneshwa Afrika nzima, watu wanautazama maybe na watu huko wanaangalia. Kwa hiyo hii ni aibu na fedhea pia kwa nchi yetu. Ingekuwa mvua inaendelea kunyesha pale tungesema ni tatizo la nini, lakini mvua ilikuwa imetokea kabla. Hatujui tatizo lile lilikuwa ni umeme una tatizo au umeme ulikuwa ni wa generator au ilikuwa nini. Kwa upande wangu siwezi kulisemea sana, lakini tatizo limetokea, basi lingetokea likasolviwa kwa muda mfupi. Limetokea afu tukakaa kwa muda mrefu. Nafikiri kuna watu wanapaswa kuwajibika kwenye hili. Kwa upande wangu, na waziri mkuu alikuwepo, manake ni aibu kwa taifa. Nafikiri hili hapa kama serikali watalisemea au watu wa uwanja walisemee, kwa sababu tatizo linapotokea maanake tayari mmejipanga, mnajua mna solve kwa muda mfupi, watu wanaendelea, lakini tumekaa muda mrefu kusubiria tatizo liweze kurekebishika. Na nafikiri tatizo kama ni sikosei ni generator liliwashwa na zile taa za taifa tunazijua kwa sisi wazoefu wa kwenda uwanjani, zile taa huwa zinawaka taratibu, maanake mpaka zije ziwake zikolee ndo zina ya. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri watu wawe wanajipanga mapema. Linapotokea tatizo kama lile, generator iwe standby, iwe ina mafuta, iwe vizuri. Linapotokea generator ina pick au wakati mechi inaendelea na generator iwepo, ili kwamba lile tatizo likitokea hii inaenda inaunganisha moja kwa moja. Basi tuangalie miundombinu yetu kwa kweli.